Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya Simba Sports Club kutwaa ubingwa wa Vodacom Premier League ama Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya nne mfululizo, sasa macho yote wameweza kuyatupa katika swala la usajili. Ifahamike Simba Sports Club kwa sasa wanahusishwa kumsajili kinda kutokea katika nchi ya Malawi. Huyu si mwingine ni Peter Banda. Kama unakumbuka mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Malawi, ambapo mchezo huo uliweza kufanyika katika dimba la Mkapa katika siku chache zilizopita nyuma, ambapo Tanzania waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao ambayo yaliweza kupachikwa ni kupitia kwa John Raphael Bocco na Israeli Mwenda. Basi mchezo huo uliweza kumshuhudia kijana mdogo raia wa Malawi ambaye aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huo akikabana na Mohamed Hussein Tshabalala Peter Banda. Huyu anacheza nafasi ya winga na ifahamike Tshabalala alipata kazi kubwa sana kumkaba mchezaji huyu, na anacheza klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova kwa mkopo akitokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Sasa Simba siku ya leo wameweza kutuma taarifa na kuulizia ni jinsi gani wataweza kupata sahihi ya mchezaji huyu, kwa sababu Simba wanaamini mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Peter Banda atakuwa silaha ya kuwaumiza watu katika msimu ujao, kwa sababu ukiangalia Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye uzoefu mkubwa na wachezaji ambao watakuwa na morali ya kutaka kuipambania timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifanyike bwana mdogo Peter Banda ana umri wa miaka 20, ana umri wa kucheza winga mshambuliaji na anaweza kucheza kama kiungo mchezeshaji. Tukiongelea kiungo mchezeshaji kama anavyochezesha Larry Kamucha Chabwali, basi Peter Banda ana uwezo wa kucheza namba hiyo na anatumia mguu wa kulia. Alizaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 2000 na sasa ana umri wa miaka 20, na Simba wameweza kutuma maombi ya kutaka kumsajili katika klabu yake ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi kwa sababu yupo kwa mkopo katika klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova. Na ikumbukwe klabu hiyo ya Sheriff Tiraspol Moldova wanatafuta nafasi ya kufuzu kucheza kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika, Champions League, lakini bwana mdogo Peter Banda hapati nafasi ya kucheza, na kuna taarifa zinasema kwamba Simba wanafuatilia mshahara anaolipwa katika klabu yake ya Sheriff Tiraspol na wanataka kumlipa mara tatu ya ule mshahara ambao anapokea kule katika klabu ya Moldova. Kwa upande mwingine, Simba wanaamini mchezaji huyu atasajiliwa kwa sababu Simba wana mpango wa kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone na tayari wameshamweka sokoni na dau lake linakadiriwa kuwa bilioni 5.7. Kwa hiyo fedha hizo wakizipata Simba watamleta mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Hata ukiingilia katika akaunti ya Mwalimu Kashasha, Mwalimu Kashasha ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kuthibitisha Simba kumhitaji Peter Banda, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema hivi: Simba Sports Club ya Tanzania wameulizia uwezekano wa kumpata Peter Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Malawi anayecheza Moldova. Kwa hiyo Simba na wao hawako nyuma katika suala la usajili, wanataka kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wakubwa, wachezaji ambao watakuja kuipambania Simba kufanya vizuri zaidi ya walivyofanya sasa hivi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndiyo maana wanataka kuleta wachezaji ambao watakuja kuleta changamoto ya namba ndani ya wachezaji waliopo, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wakubwa, lakini bado Simba wanatamani kupata wachezaji watakao kuwa na uwezo mkubwa zaidi ambao wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Peter Banda, raia kutokea Malawi anayecheza Football Club ya Sheriff Tiraspol ya nchini Moldova, ndiye anayewindwa na uongozi wa Simba Sports Club. Lakini kwa mujibu wa Peter Banda mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye anaisikiliza klabu yake ya soka ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi kwa sababu ndiyo klabu ambayo anachezea mpaka sasa, lakini katika klabu ya soka ya Sheriff Tiraspol yupo kwa mkopo. Kwa hiyo iwapo klabu yake ya Nyasa Big Bullet wataamua kumuuza Simba Sports Club, yuko tayari kuja kuwapambania mabingwa mara nne wa Vodacom Premier League Simba Sports Club. Dondosha maoni yako, usajili wa Peter Banda wewe unauzungumzia vipi na unaupa asilimia ngapi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.